Ni aje aje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Niko hapa na SoudyBrown na KAJALA Masanja. KAJALA Masanja bana kaja na kumjibu SoudyBrown baada ya kuvujisha, kusemekana amevujisha meseji za WhatsApp za yeye KAJALA akiwa na chat na rafiki yake na mtu wake wa karibu, ambaye ni mtu huyo inasemekana ni mtu wa karibu na Harmonize bana. Lakini KAJALA bana kaja na kuzungumza ya kwamba akimjibu SoudyBrown bana, akamjibu ya kwamba SoudyBrown, usione nakaa kimya, yani asiona anakaa kimya ukazani mimi ni mjinga, ni asiona amekaa kimya akazani ni mjinga, atakuwa anatunga sheria. Kobe ukimwona kakaa kimya kainama chini ujue anatunga sheria. Lakini ulipofikia wewe, yani alipofikia SoudyBrown kutunga message kuonyesha jamii mimi na chati na mtu umenikosea, Kutunga message na kuonyesha jamii kuwa yeye ana chati na mtu amemkosea sana. Unaona? Amemkosea sana, umenikosea sana na umenikwaza kama una umbea, na umemkwaza kama ana umbea wa kuandika. Kama una umbea wa kuandika, kama hauna umbea wa kuandika, si ukae kimya. Kwani lazima uandike vitu vya uongo? Da, inasikitisha sana. Ni kama hana umbea SoudyBrown bana wa kuandika, ni bora akae kimya. Ni kwa nini? Kwani lazima aandike umbea wa uongo? Yani vitu ambavyo ni vya uongo. Lakini KAJALA bana alikuja na kujibu hilo, lakini SoudyBrown naye bana bado hajamjibu. Hatujajua nini kitatokea kati ya wawili hao. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, naomba comment hapo chini ya hiyo video. Je, Sudi ni kama kweli hauna umbea wa kutoa kwa sababu ya mtu, ni kwa nini umtungie? Yani KAJALA Masanja bana analalamika ni kwa nini SoudyBrown ametunga umbea. Kama hana umbea ni bora angenyamaza na kukaa kimya. Mpenzi msikilizaji, kama huja subscribe channel yetu, hebu subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zetu kwa wingi. Safi Online ndo habari ya mjini.